Hii ni siku muhimu na siku maalum, na kimsingi ujue hili ni takwa la kikanuni, sio swala la show off. Hatufanyi kwa ajili ya show off, ni swala na takwa la kikanuni, ni kanuni inaelekeza namna ya Media Day inapaswa kuwa na faida zake. Kwa hiyo ni siku ambayo ni muhimu kwenye club, lakini pia tuna brand league na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mimi niwashukuru kwa nyinyi kufika na tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Nje na hapo, tuna mchezo ambao unafuata siku ya Ijumaa tarehe 17 dhidi ya Mashujaa Football Club. Ni exclusive na nawaambia sasa rasmi baada ya hapa bosi wetu wa kitengo cha digital kwa maana ya Oscar Mihayo atakwenda kuanza kuitambulisha kauli mbiu kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya Mashujaa Football Club. Kauli mbiu kuelekea kwenye mchezo wetu wa Ijumaa inasema ni fupi na haina maneno mengi sana. Ijumaa hatucheki na sokwe. Kauli mbiu kuelekea kwenye mchezo wetu wa Ijumaa dhidi ya Mashujaa inasema hivi: Ijumaa hatucheki na sokwe. Very simple statement. Na kwa nini tunasema hivyo? Sababu ni nyepesi tu. Tumepita kwenye michezo mitatu pasipo kupata alama tatu. Kuna vitu tumevipitia kwa ukubwa wa timu yetu na ubora wa kikosi tulicho nacho. Hatuna sababu yoyote ya kwenda kinyonge kwenye mchezo wetu wa Ijumaa. Ndio maana nasema huko ambako tumepita ni kama tumechekacheka, tuliteleza, tumekubali, ila Ijumaa sio siku ya kucheka na sokwe. Niwaambie mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji, management, technical staff na wachezaji wako tayari kwa ajili ya kuwapa burudani. Niwaombe wajitokeze kwa wingi. Inawezekana michezo mitatu iliyopita kuna unyonge fulani waliuhisi, kuna unyonge fulani waliupitia, kuna unyonge fulani waliuona. Huo unyonge tena umekwisha. Kwa hiyo Ijumaa ni siku maalum kuhakikisha ubora ule ambao tumekuwa tukiusema unakwenda kuonekana kwa 100%. Nimezungumza na mwalimu, kanihakikishia timu iko sawasawa, wachezaji naongea nao wanakwenda kutoa kila walichonacho hiyo siku ya Ijumaa. Ndio maana kwa ujasiri mkubwa, kwa ukomavu nimesema hapa, Ijumaa sio siku ya kucheka na sokwe.
Sawa Moses William, tuzungumze kuhusiana na mchezo wenyewe wa Ijumaa. Kwanza ni mchezo ambao unachezwa muda gani kwa wale ambao wanakusikiliza hivi sasa, lakini pia viingilio mmeshaviweka wazi kuelekea kwenye mchezo huo?
So far hakutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana, ndio maana hiyo statement hujaisikia nimeizungumza. Sio kwamba sijui natakiwa kuizungumza, lakini kuna baadhi ya vitu tunavimalizia alafu tutatoa hiyo statement ambayo Jacob umetoka kuniuliza. Lakini simply ni kwamba muda sio mrefu tutatangaza viingilio ambavyo umetoka kuniuliza bwana Jacob, na kwa kiasi kikubwa, kwa namna ambayo nilikuwa nazungumza na CEO wangu, vile viingilio ambavyo tulivitumia kwenye mechi dhidi ya Mashujaa, sorry, dhidi ya TRA United, kwa kiasi kikubwa vitakuwa vile vile. Kukiwa kuna mabadiliko makubwa, management wako hapa, mnaona kuna vikao vidogo vidogo vinamalizikia, basi nitawapeni taarifa, lakini kwa kiasi kikubwa viingilio vitabakia kuwa vile vile ambavyo vimekuwa. Sasa ni kwa kiasi gani na vinakuwaje, muda si mrefu tutavitangaza. Kwa hiyo tulipe muda hilo mpaka baadaye. Nyie ni watu ambao tunawasiliana, nitatoa mwongozo juu ya hilo ambalo umeniuliza. Muda wa mchezo mpaka hivi sasa ninavyozungumza na nyinyi ni saa 8 kamili za mchana. Kukiwa kuna mabadiliko yoyote, aidha kutoka kwenye uongozi ama uongozi wangu mimi, nitawaambieni kuhusiana na hilo, lakini mpaka hivi ninavyozungumza na wewe kwenye ratiba muda wa mchezo ni saa 8 kamili za mchana. Inawezekana watu wakaanza kusema saa 8, saa 8, saa 8. Ili jambo hatuamui tu sisi kutokea nyumbani kwetu tukasema mechi tucheze saa 8. Hapana, ni mwongozo na maelekezo ambayo tunapewa kutoka kwa bodi ya ligi na sababu ziko nyingi. Kwa kukiwa kuna mabadiliko, narudia, taarifa tutawapeni, lakini mpaka ninavyozungumza na nyinyi mchezo ni saa 8 kamili za mchana kunako uwanja huu huu wa CCM Kirumba. Niwaombe mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji, yale ambayo tumeyapanga kuyaonesha kwa ukubwa, yale ambayo yamesababisha Jacob Mlai kwenye michezo miwili ama mchezo mmoja wa nyumbani hajatangaza goli pale kwenye maiki, yanakwenda kufika kikomo siku ya Ijumaa. Ndio maana narudia kusema Ijumaa hatucheki na sokwe.
Sawa, kwenye maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo huo tumeona pia zile jezi ambazo zilikuwa zina trend sana mitandaoni tumeziona, japo hazijavaliwa lakini zimeonekana katika muono wa moja kwa moja mbali na picha. Likoje lili swala la jezi mpya za klabu ya Pamba Jiji?
Jacob mdogo wangu una chokochoko, unataka kunipigisha shoti. Anyway, hebu acha hili niliweke very clear. Mpaka ninavyozungumza na wewe Jacob na Gerard na wengine ambao mko hapa, bado sijapewa official statement juu ya swala la jezi. Sasa inawezekana wewe umeziona kwa sababu ya njia zako ambazo unazijua wewe, ila mimi kwenye kitengo changu rasmi bado hazijanifikia.
Yako maelekezo ambayo nitapokea juu ya huo utaratibu ambao unasema umeuona, utakuwaje, ni kwa kina nani, ni kwa wote, ni kwa wachezaji tu, ni kwa viongozi. Kwa hiyo baada ya hapa nitapewa mwongozo na maelekezo juu ya hiki ambacho unaniuliza. Mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji waendelee kuwa na subira, tutatoa maelekezo na mwongozo juu ya jezi ambalo swali ambalo umeniuliza Bwana Jacob. Kwa hiyo kama kuna kitu umekiona, umekihisi, ni kwa mahusiano yako wewe na mambo yako ya chokochoko ulionayo. Mengine subiria taarifa rasmi kutokea kwenye klabu.
Kwa hiyo Ijumaa ni nyeupe, ya kijani au ya blue?
Sisi rangi za jezi zetu tunafahamu ziko ngapi. Kwa hiyo swala la tutapiga ipi, sisi tuna ziko nyingi, unaweza ukapiga hata hii. Yes, si waamuzi, lakini ziko rangi ambazo zinajulikana. Rangi ya nyumbani ya klabu yetu ni ipi, rangi ya ugenini ya jezi yetu tukiwa tunacheza ni ipi. Kwa hiyo Bwana Jacob, usiwe na haraka, najua una haraka ya kiasi gani, lakini ninayo media tour ambayo nitafanya ofisini kwako, kama sio kesho ama Alhamisi nitapita, tutazungumza kwa mapana nikiwa sasa na uthibitisho juu ya hiki ambacho umeniuliza, kama ni nyeupe kama ambavyo matamanio yako, kama ni kijani, kama ni hii, kama ni blue, kama ni nyingine, majibu utayapata. Ila kwa sasa hivi hakuna taarifa rasmi juu ya jezi zetu. Je, taarifa ambazo niko nazo tuko kwenye process zifike. Kwa hiyo zikifika, bila shaka yote taarifa zote nitawapeni.